Mambo vipi? Mnaitwa kaka mkubwa Said Mbegu. Leo naweza kupata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya members wa AgriConnect na atapiga story na sisi na atatoa mwanga kwa wewe kijana ambaye ulikuwa unajiuliza hii AgriConnect ni nini. Majibu yote atayajibu hapa, lakini pia atatoa ushauri kwa wewe kijana ambaye unatazama video hii sasa hivi. Ulikuwa na wazo lako au mlikuwa mna wazo lenu, lakini mlikuwa mnasema mimi hapa mpaka nipate kiasi fulani cha pesa, labda pesa nyingi, lakini kumbe hata ukianza na shilingi 1000 wazo lenu linaweza kuwa chanya na likazaa mambo positive. Kwanza kabla ya yote atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani na ataizungumzia AgriConnect. Heshima yako.
Asante.
Labda kwa majina watu wanataka kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kalisti Joseph Kisela.
Kalisti Joseph Kisela. Anaitwa Kalisti Joseph Kisela na ni member wa AgriConnect. Nataka tu nifahamu kwanza na mtu ambaye anatazama video hii afahamu AgriConnect inahusika na nini?
AgriConnect ni taasisi ambayo inahusika moja kwa moja na vijana katika kuinua vijana na kuwapa vijana elimu ni nini wafanye ili waweze kujikwamua kimaendeleo. Kwa ufupi tu ndio hicho, kwamba kijana nini anachotakiwa kufanya kwa wakati gani, kwa muda gani, katika maeneo gani, kwa kiwango gani, ajitume vipi ili aweze kutoka pale alipo aende stage nyingine ambayo angalau ni kubwa zaidi kuliko hiyo alionayo.
Ni kijana wa namna gani? Yaani ni kijana mmoja tu akiwa na mawazo yake anaweza kuenda AgriConnect na akasaidiwa mawazo yake alionayo, au mpaka wawe na kikundi?
Sio kijana mmoja mmoja, kwa maana ukitaka kusaidia jamii ni lazima wao wamejiunga kama kikundi fulani, ndio wanaweza wakafanya mambo na kwenye kikundi, kwamba watu wanakuwa na mawazo tofauti tofauti na mtazamo tofauti tofauti. Kwa hiyo wakiwa pamoja wanaweza wakashare ile idea kwa pamoja na wakafanya kitu kikaleta tija kwa jamii.
Najua umeweza kupata nafasi ya kuzunguka kwenye vikundi tofauti tofauti vya AgriConnect na umeweza kuona changamoto na umeweza kuona faida ya AgriConnect. Kwanza nataka tuanze kwenye faida alafu tuje kwenye changamoto. AgriConnect imekuwa na faida gani kwa vijana?
AgriConnect kwa kweli ina faida kubwa sana kwa vijana, kwa maana imetoa elimu kwa vijana na kuna vijana tayari wameshaanza kujikwamua japo kwa mtaji mdogo walio nao. Wengine kwa kuku moja wamepata elimu jinsi gani ya kumfuga yule kuku mmoja, kumlea kuku mmoja, mpaka wengine wamepata faranga 20, 30 kwa kuku mmoja. Kwa hiyo kwa kweli AgriConnect ina faida kubwa kwa kuwa moja, inatoa elimu; pili, inakutanisha watu na kupeana mawazo tofauti tofauti, na mtu akiweza kutumia yale mawazo hakika anatoka pale alipo anapiga hatua mbili tatu mbele. Kwa hiyo AgriConnect kwa vijana ina faida kubwa sana.
Asante sana. Najua kila kitu kina changamoto yake. Changamoto ambayo umekutana nayo au mnakutana nayo nyinyi kama AgriConnect, changamoto kubwa hasa ni nini?
Changamoto kubwa kwa AgriConnect sio changamoto kubwa, kwa kuwa changamoto huwa zipo kila mahali katika mazingira yetu ya kawaida. Ni kwamba ni mtazamo wa vijana. Vijana kwa kweli wana mtazamo ambao ni mkubwa sana. Unakuta kijana anapata 10,000, 15,000, 20, anaanza kuwaza nizifanyie nini, hana cha kufanyia, anaenda kuishiria kwenye pombe. Anaona ni kwamba ile si hela, yani ni kama haiwezi kumsaidia chochote. Yeye anawaza kupata milioni 5, 10, wakati ukimpa ile milioni 10 hawezi pia kuifanyia chochote, kwa maana hata ile hela ndogo alionayo ameshindwa kuifanyia kazi. Kwa hiyo anabaki tu analalamika mtaji, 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 lakini kumbe mtaji anao, kwamba kama ana uwezo wa kufanya kazi kwa siku anapata 10,000, 15,000, kesho tena 10, 15, anaishiria kuzifanyia anasa tu. Kumbe zile angezikipu vizuri ni mtaji mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunawaelimisha vijana, lakini sasa hawaelewi. Wao wanachotaka ni hela kubwa zaidi, kwamba kile anachopata kidogo kwake anaona yani bado si mtaji kwake, ni hela ya kutumia tu wakati ule ule, basi maisha yasonge mbele.
Sawa sawa. Kuna kijana ambaye anatazama YouTube channel ya AgriConnect sasa hivi, anataka unamshauri nini huyu kijana ambaye labda yeye alikuwa na wazo lake na ni kama hivyo anapata 10,000, 15,000 lakini inaishiria labda kwenye hanasa na mambo mengine mengi ya starehe. Unamshauri nini kijana anatazama video hii?
Namshauri kijana kwanza, anapopata hela akae atulie, hata kama ni 1,000, apige mahesabu yake vizuri kwamba katika hii 1,000 basi nakula 500, 500 na hifadhi kwa ajili ya shughuli nyingine. Kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, unakuta ana hela nyingi. Na tumeona vijana wengine Wamefanya miradi mpaka ya 200,000, 300,000. Mwingine ametuambia kwamba alipewa 12,000 na dada yake, ndani ya miezi 6 ana 400,000, kwamba ameweza kuifanyia kazi ile 12,000 kwa kuuza bagia na maandazi na vitumbua. Ni kwa vijana na washauri tu ni jinsi gani yani awe na uwezo wa kuhifadhi hela zaidi ya kutumia hela, kwamba namaanisha kwamba utumie hela kwa malengo na sio kutumia hela ili ishe mfukoni ndio ukalale. Hapana, tumia hela kwa malengo na pia hifadhi kwa malengo.
Asante sana kwa time yako, lakini cha kumalizia, unamwambia nini Agnes Link? Unamwambia nini Agnes Kunde? Maana amekuja na wazo kama hili, changamoto najua zitakuwa nyingi na mara kadhaa tumeweza kuona ambao wanafanya vitu kama hivi ni kina wanaume, yani ni wanaume. Yeye mwanamke, unamwambia nini cha kumtia moyo Agnes?
Na mshauri dada Agnes asije akakata tamaa. Maisha ya Tanzania haya ni maisha ya kawaida, na yeye ni Mtanzania tena wa kijijini kama huko tulikotoka. Kwa hiyo asikate tamaa, awaelimishe vijana taratibu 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 taratibu, mwisho wa siku wataelewa, na kwa kweli watakuwa wamejikwamua wengi, kwa sababu alichoanza nacho na spidi anayoenda nayo kwa kweli yuko mwendo kasi. Ni kwamba sio kwamba anatembea, ni kwamba anakimbia sasa. Na kwa sababu anakimbia, hata matumaini tunayaona na vijana wengi sasa wameanza kuelewa. Kwa hiyo namtia moyo asikate tamaa, aendelee kuifanya hii kazi, na mwisho wa siku Mungu atambariki na kizazi chake pia kitabarikiwa, kwa maana anasaidia watu kujikwamua. Nafikiri hata kuja kufa maskini.
Asante sana kwa time yako. Asante sana kwa kila mtu ambaye ametazama video hii. Nikusihi tu endelea kusubscribe, kuwa karibu na AgriConnect, na naamini pia kama wewe ni kijana utakuwa umejifunza vingi kuanzia video ya kwanza unatazama mpaka hii ya sasa. Lakini pia tuma comment yako au tuandikie comment yako hapo chini. Unatokea mkoa gani na ungependa AgriConnect ikufikie kijiji gani, mkoa gani? Je, tayari mko na kikundi? Mawazo yenu tayari mlishayafanyia kazi mkakwama? Andika changamoto iliyoikuta, iliyokumba mawazo yenu mpaka yakakwama. Maana lengo la AgriConnect ni kuwezesha, kuwezeshwa na kuwezeshana. Yaani wewe ukishajiwezesha utaweza kumwezesha mwenzako, lakini pia kama mwenzako akashindwa, ukashindwa hata kumwezesha mwenzako, AgriConnect yenyewe itakuja itawawezesha kama kikundi. Lazima muwe mna kikundi, na kila siku mwisho wa video huwa nasema hivi, hakikisha una subscribe. Ukisha subscribe weka notification on. Ukiweka notification on, hakikisha unaweka comment yako, unatokea mkoa gani, ili AgriConnect nayo ikufikie. Mmeshaweka kikundi? Mr. kuzungumza sana, nimpe nafasi brother hapa ambaye naye ni mmoja kati ya members wa Agnes AgriConnect. Inakuwaje brother?
Safi kabisa.
Fresh kabisa.
Safi.
Nataka tu nizungumze kwanza watu ambao wanatazama video hii hapa, nataka kufahamu ni nani, majina yako yote kamili, na kwenye AgriConnect unazungumziaje AgriConnect?
Asante sana. Mimi naitwa Faraja James. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. AgriConnect ni sehemu nzuri kwa vijana kukutana, kuweza kuzungumzia masuala ambayo yanatuhusu. Vijana kama vijana tukiungana, tukiwa kwenye vikundi, ni rahisi kuzungumza mambo ambayo jamii nzima itakuwa inafahamu. Zile changamoto ambazo tunazipitia katika kilimo, katika ufugaji, katika shughuli zetu, zile matatizo ambayo tunakutana nayo kwenye mitaji, jinsi ya kutumia rasilimali zilizopo, ni sehemu kwamba sisi vijana tuweze kukutana na kukaa na kuongea. Tukikaa kama kikundi, vijana ni rahisi kuzungumzia changamoto zinazotuzunguka.
Mimi nataka nipate jibu kutoka kwa brother hapa. Brother, umeweza kupata bahati ya kuzunguka kwenye vikundi tofauti tofauti. Umeweza kujifunza nini wewe kama kijana? Umeweza kuona vijana wenzako wameweza kujiwezesha, wamefanyia kazi mawazo yao. Wewe imekufunza nini wewe?
Asante sana. Mimi nimejifunza vitu vingi. Kwanza nilichojifunza ni kuhusu swala la mitaji, kwamba mtaji kumbe saa nyingine tunatembea nao wenyewe. Kuna vijana ambao wamefanya vitu vikubwa kwa kutumia nguvu kazi zile walizonazo. Kuna kijana mwingine ambao tumekutana naye, mbegu anazotumia ni zile ambazo zilishatumika. Kwa hiyo tunaona kwamba vijana kumbe saa nyingine ni kukosa maarifa au kupata zile mbinu sahihi za kilimo bora. Kwa hiyo tunaona kwamba vijana wengi changamoto zinazowakumba ni elimu. Kuna elimu, kuna mtaji Na nini amue cha kufanya. Na pia vijana, kuna swala lingine kwamba kijana anaamua kufanya kitu bila kutambua kwamba anaenda kufanya nini. Unakuta tu mtu anasema nataka nende nikalime, lakini kumbe bado hajasoma vizuri zao analoenda kulilima, analima kipindi gani, na kwamba kile kipindi ambacho atakachovuna je, kitakuwa na soko au kitakuwa kina soko. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tumeziona kama vijana, lakini vijana kama vijana wakiungana, wakikaa kwenye vikundi ni rahisi hayo maswala kuyapitia kwa pamoja. Akitaka kwenda kufanya kitu fulani wakashauriana kwenye vikundi, kwa hiyo ni rahisi yeye kutambua kwamba kitu gani ni sahihi au kipi ambacho sio sahihi.
Labda tu la kumalizia, unamwambia nini kijana ambaye anatazama video hii sasa hivi, ambaye anatazama YouTube channel ya AgriConnect, unamwambia nini? Na yeye labda na mawazo yake anaona kwamba mimi wazo langu, hii biashara yangu mpaka nifikishe milioni 3 hivi ndo nitaweza kuifanya. Labda nataka nifuge kuku, mpaka nikipata milioni 1 nianze na kuku 1000 ndo nitaweza kufanya. Wewe unamwambia nini huyu kijana?
Kijana kama kijana namwambia asikate tamaa. Kile kidogo alichonacho akitumia ipasavyo. Kile kidogo alichonacho akitumia ipasavyo, ni rahisi kwanza kujitathmini yeye. Ule mtaji mdogo alionao akiusimamia vizuri, ni rahisi hata siku akipata ule mtaji mkubwa akausimamia ipasavyo. Pia nashauri sana vijana tujiunge katika vikundi. Tukijiunga katika vikundi ni sehemu ya sisi kama sisi kubuni vimiradi mbalimbali. Na pia katika vikundi tukiweza kujiwekea hisa zetu, ni rahisi kwamba kupitia hisa zetu tukawa tunakopeshana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kuna changamoto kubwa kwenye kukopeshana kwenye mabenki. Kwa hiyo kijana kama kijana akipata changamoto akienda kwenye mabenki au taasisi za mikopo atapata changamoto ya kukopa. Akiwa kwenye vikundi ni rahisi wao wenyewe kwa wenyewe kukopeshana. Kwa hiyo nashauri sana vijana waweze kuungana kwenye vikundi ili waweze kubuni miradi mbalimbali na kuweza kupata mitaji ndani ya kikundi. Asante sana.
Asante sana bana kwa time yako.
Nashukuru sana brother.
Yes, huyu hapo ni kijana, umesikia namna ambavyo amezungumza na ushauri wake kwa kijana ambaye anatazama video hii sasa hivi. Kama na wewe unataka kufanyia kazi wazo lako, unaweza kuunda kikundi cha vijana wenzako na mkafanyia kazi mawazo yenu. Mkishindwa hata kuwezeshana, basi AgriConnect yenyewe inawezesha. Cha msingi tu ambacho unatakiwa kufanya, subscribe, na ukisha subscribe dondosha comment yako hapo, tuandikie ni mkoa gani unatokea na unatamani AgriConnect ikufikie. Mimi naitwa Said Mbegu, endelea kusubscribe, endelea kushare link, endelea kulike na kutoa comment yako.